TV Media.
Centre ya Katana déjà hakuna watu, milango yote nafunga. Déjà centre ya Katana sai kabisa kimya, watu yote monima ile nabakia wazi, hamuna tena wadawa.
Hapa tuko Panzi, tuko Panzi. Alerte, alerte, wazalendo wanaingia, wazalendo wanaingia. Hapa ni Panzi, hapa ni Panzi, hapa ni Panzi kwa sai. Événement kapitikana sai sai. Ile ni alerte, ile ni panique ile. Panique ile. Basi ni fair.
Isikie bwana telefone mkono je naenda.
Bai, hakuna. Hawezi baba yangu.
Sai hapa hivi ni mu niveau ya Kasie, niveau ya Kasie kabisa. Quartier yote na kauka kabisa. Yeah. Quartier yote na kauka kabisa sai mu niveau ya Kasie. Yeah. Batu wanakimbia kabisa, iko sawa vitu tena bandugu yetu wanaviharibisha kote ya pili manyantende kule. Tunafurahi sana kabisa, nafurahi sana.
Habari ya kwanza ni habari ya mapambano kwa siku ya leo. Wa vijana wamefanya kazi kubwa sana eneo mbalimbali. Kwa hiyo najua kwamba siku ya leo adui alikuwa na charge kubwa sana, na walio wengi wakaaji wa Kongo, wakaaji wa eneo wa mtaa wa Sud Kivu wameshukuru sana kwa kazi ambapo wa vijana walifanya kuanzia jana na leo. Zaidi leo vijana wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sitaongeza, sitapunguza. Wewe mwenyewe tafuta namba ya watu wanaopatikana eneo za Bukavu, eneo za Nyantende, eneo za Kabare, Walungu na kadhalika, Kalehe, uulize habari wewe mwenyewe utapata uhakika wa mambo. Usije kusema kwamba dola kubwa anakuwaka anaongeza wala anatia chumvi. Wewe mwenyewe piga simu pale uulize kazi imefanyika leo. Kwa hiyo leo kumekuwa charge kubwa sana upande wa adui na wa vijana wamefanya kazi kubwa ambapo wakaaji wengi wa eneo hizo wamefurahi kulingana na kazi imefanyika kwa siku ya leo. Habari ya pili ni habari inayopitika kwenye mitandaoni ya kwamba kuna mwili usiokuwa na uhai umeogotwa hapo Uvira, kwenye vile ya Uvira, na ina maandishi ya kwamba walioua mtu huyo ni wa vijana wasupavu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mema Maono Komanda Force. Tunakwenda kukanusha maneno hayo vikali sana na vitendo hivyo vikali sana, ya kwamba si kweli, ni uongo. Mwili ambapo unazungushwa kwenye mitandaoni unao maandishi ya kwamba vijana wasupavu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba ndio wamemuua mtu huyo, ni mwili wa Montare aliyouawa na M23 Goma juma lililopita. Na najua kwamba watu wengi waliona mwili huo unatelekezwa chini na watu wanasema waliomuua ni wa M23. Alibeba wa M23, baadaye kuwatoa mahali walipotoka kufika mjini barabarani wakampiga masasi wakamuua. Lakini leo watu wa mioyo mibaya wasiopenda nchi yetu wanaopewa pesa na hao maadui magaidi wa M23 na Fleuve Congo wanaanza maneno ya uongo na kuipitisha kwenye mitandaoni ya kwamba mwili huu usiokuwa na uhai wa vijana wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba ndio wamemuua kijana huyu. Ni habari za uongo zisizokuwa za kweli. Asante na washukuru. Kipata habari hii pasha watu wengine.
Hapa ku territoire yetu ya Kabare ambayo tunapigania muda mrefu, lakini bado kuiréussir. Kwa saa hii Mungu amesimama, ametufikisha kwa hiyo territoire, ingalawa tumempoteza kijana wetu, lakini tupo tayari kwa kukufa juu ya budongo yetu. Tunamwambia Kagame na Nangaa baretirer basoda yake, basipo baretirer Habatatia mwami kwa hii budongo yetu. Tangia leo, wakati mimi ningali hai, sijawahi kukufa. Wasubiri wakati maiti yetu zitakuwa tumekwisha kufa, kama vile mimi commandant opérationnel Bya Mungu Kizimia Elia, wakati tutakuwa tumekwisha kufa, maake njo watashimika mwami wabo hapa.
Njo wanaongoza ni wala tuisha kufa, hawawezi ongoza na tuko naona tunakatala.
Tumeenda kuwa na komanda Bishimungu Bizibu wa kutoka kwa Maji Matulivu wa hapa Kabare, ametuunga mkono asampursa, ameunga mkono, ametuunga sisi wote mkono, wapatriote wote mkono.
Wapatriote
Tumesema ya kwamba tutaishia hapa tena. Tunaenda ona S3 wetu amekuwa mahali hapa, kazi yake ni kwa kuongoza majeshi, kwa kuongoza majeshi amekuwa hapa.
kwa kutaka usalama wa nchi ya Kongo yetu,
Vraiment tunasikia moyo wetu wa shukurani, vraiment tunasema Mungu aendelee kumubariki. Antuka wakati tunainvite tena M23, tunawaambia ya kwamba kila yoyote ni mkongomani anajiita kuwa mkongomani, vraiment
iko tayari kukufa kwa nchi yake.
tunamusi atoke ku M23, atawa waforce ya kwamba wabakie mu M23, tunamusi atoke kusudi tuteteye budongo yetu. Mara tena natafuta kuachia numéro yangu ya telefone 97 93 63 986. Mumeona ama majeshi zote wamekuwa hapa, wamekuwa tayari kwa kutetea udongo yao, wamekuwa tayari ya kwamba kama tutakufa tukufe kwa ajili ya budongo yetu.
Ndiyo, tuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu tulipewa na mababu. Ndiyo,
Mahali hapa ambapo tumepatikana Pakabare, tumetumiwa na APDC yenye kuwa représentée na Lieutenant General Blaise Gaston Lukisa ili tufanye défense ya nchi yetu ya kidemhuri ya kidemokrasia ya Kongo.
territoire
Amesema Kabare basikate hako hata santime moja, na tumeendelea kuungana mkono mahali hapa.
moja, adui aingie
Tumeona général wetu Mudundu Karanti naye iko pamoja na sisi, ametuunga mkono kabisa a 100%, amesinye tukufe juu ya hii budongo yetu.
nchi yetu.
Tunaenda kuona commandant secteur Maji Matulivu naye ametuma majeshi zake wako mahali hapa. Tumefanya ile banaita muungano ya mageneral. Pia General Kanachi, Dr. Kanachi naye amekuwa mahali hapa ambapo wale ambapo mtanisamee kidogo kwa kuexpliquer. General Kanachi anatumiwa na Blaise Gaston ambapo kuwa représentée na APDC, na Maji Matulivu naye ametumiwa na APDC. Pia Mudundu Karanti naye ametusoutenir a 100% ya kwamba tupige adui. Askari Askari Tupo tayari kwa kupiga adui mpaka muko tayari kwa kupiga adui?
Moja. Moja. Tayari. Ndio.
Ndiyo, tayari.
Nikiwaza wakati hiyo ma mouvement zote ziliungana, waliwahi kwa kunituma mahali hapa. Haiko mouvement moja, lakini mouvement zote ziliwahi kwa kuungana. Donc mouvement ya kwa Mudundu 40, mouvement ya kwa Blaise Gaston Lukise yani APDC imenituma mahali hapa ili nikuje nifanye kazi. Mimi sio generali, lakini mimi ni observance wa Dr. Kanachi ambapo ametumiwa na Blaise Gaston kwa kufanya kazi, kwa kufanya defense.
Ndiyo.
Tuliisha kamata hapa ku territoire, tumekamata Bushwira, tupo tayari kwa kila kitu yoyote. Vraiment tumeona masuja wamekuwa hapa, waliua baba zao juu, huyu baliua ndugu yake kwa ajili ya hii budongo yetu, naye amekubali ajito.
Amani TV Media.
Amani TV Media.